Over 10,000 members of the Maa community converged at the Sekenani, Narok County to commemorate the inaugural Maa Cultural Festival. The 4-day festival showcased the Maa culture as well as serving as a moment to bring all the Maa sub-communities together.
Sekenani Gate, Masai Mara National Reserve, Narok County. Thousands converged for the inaugural Maa Cultural Festival. Pomp and color characterized the 4-day festival, dubbed Masintai Olkereti Lang, My Culture, My Heritage. The festival brought together at least 10,000 members from at least 15 Maa communities from Kenya and Tanzania.
Been exhilarating. It has been an exciting moment, nostalgic. The last time we were together was before we ascended the Kerio Valley, long before even the explorers came. But the culture is amazing. The similarities, the nuances are amazing.
Nachowaambia Wamaasai Kenya wenzangu, waishike sana utamaduni wa Wamaasai, waishike vizuri, kwa sababu mimi nikiwa Tanzania na sisi kama Enabosho wala Igwana tukiwa Tanzania Ndonyo Rumorwa, sisi ndo tunalinda ile moyo wa Maasai.
Inatuunganisha ili tuweze kuwa wahifadhi wa asili, inatuunganisha ili tuwe na tushiriki mambo ya utalii wa asili ile ile, lakini pia inaunganisha hata heshima yetu na taratibu zetu zote za kimila katika kabila hili mahali popote tulipo. Kwa hiyo inatuunganisha kama jumuiya ya Afrika Mashariki inavyotuunganisha, basi nchi zote hizi, hata mila yetu hii inatuunganisha Afrika Mashariki.
Each day focused on showcasing the Maa cultural identity, including traditional regalia, cuisine, cattle, sports, and musical talents. The Maa clans displayed their diverse culture at the festival, which attracted members of the community, tourists, cultural enthusiasts, political, spiritual, and cultural leaders. Spearheaded by Narok, Kajiado and Samburu counties in collaboration with the Ministry of Tourism, Wildlife and Heritage, it attracted communities from Narok Maa clans, including Purko, Loita, Ildamat, Moitanik, Siria and Uasin Gishu, while Kajiado clans were Matapato, Kaputiei and Kisongo. The Samburu clans included Lodokilani and Lekoluk, as well as the Ilchamus from Baringo County and Maasais from neighboring Tanzania.
Wakukutanisha sisi wote pamoja hapa tuweze hata kujuana, kwa sababu mara mingi tunaona tunakutana sehemu mbalimbali, hatujuani kama sisi ni moja, yani tuko katika mamfuli moja ya Olma. Lakini siku ya leo tumevunja rekodi ya kujuana. Tumeona Ilchamus bado ni kama Samburu, Rendille is just like Samburu, so tumefurahi kuwa hapa.
Na jamii 16 ya Wamasai tangu sisi tukue wadogo mpaka saa hii tujai kutana, lakini tumefurahia kwa kufika hapa.
Eneo letu la kitamaduni lililoko mkoa wa Kilimanjaro inaitwa Ndonyo Moruak, ndio inatuunganisha Wamasai wote. Ndio tunapofanyia shughuli zetu za kimila, ndivyo tunavyoanza shughuli zetu za rika, kwa sababu sisi tuna rika, tuna koo, tuna kila kitu. Kwa hiyo kwa sababu sisi kabila letu hili linatuunganisha pamoja na ni eneo ambalo tunajifunzia mambo yetu ya kimila, ikiwepo uhifadhi, utalii na heshima na shughuli zote. Hii ni muhimu sana kwetu, na tumekuwa tukifanya bila kuja mkutano wa pamoja. Kila watu wanafanya au tunawalikana wakati wa sherehe hizo za kimila inayotokea huko Ndonyo Moruak. Sasa kwa leo hii nimefurahia baada ya kuja kuungana Na Wakenya na Watanzania na kuwa kitu kimoja ili tuendeleze kizazi hiki kilichopo na tuweze kuandaa pia taifa la kesho, ambayo taifa la kesho linaandaliwa leo.
Held under the Narok Kajiado Economic Bloc NAKAEB Summit, the event aimed to showcase the Maa culture, bring members of the community together to promote their cultural practices, incorporate culture into conservation efforts, sensitize on eliminating human-wildlife conflict in conservation areas, as well as increase tourism numbers and boosting revenue in the three counties. At the main celebration grounds, different groups kicked off the Maa Music Day as sections of the Maa community displayed their song and dance. This was followed by showcasing the attachment of the Maa community to its cows, dubbed Maa and His Cattle Day, where a livestock auction was held.
Manyatta ni pahali watu wengi wanaishi, familia kubwa inaishi na kila mtu ako na nyumba yake, lakini tumezingira vile mnavyoona boma la ng'ombe. Manyumba zinazunguka kama shield ya hiyo ng'ombe, kwa hiyo boma, na kila mama ama familia yote wanaishi kwa hiyo nyumba tu ili wachunge mifugo yao hapo ndani.
On the third day, the Maa Fashion Day was held and the community showcased its dress code for all genders, traditional and sacred ornaments, bracelets, necklaces and headgears.
This initiative will encourage them and they will feel empowered because they will have their benefit, they will benefit and build their livelihood.
The main thing is to showcase the dressing within the Maa communities. How do we dress differently? How do we express our identity within the beauty and dressing, the jewelry and the clothes?
Culminating with the sports day that included jumping, javelin, rungu throwing, spear throwing, wrestling, among others, to express how young men passed their leisure time. At the same time, the Maa cuisine was on display, involving slaughtering of bulls and goats, roasting of meat, ought to be served to the guests in a traditional style. Adjacent tents were set up where women displayed various cultural artifacts. The Maa community being loaded on culture preservation, with other communities being urged to emulate the same.
This is adding value to Kenya and adding to communities in Africa. And we'll wish if other communities can take this as a best practice, they can practice, they can do in their own community.
This even as the youth were called upon to embrace their culture.
Ilikuwa na utamaduni wao, pengine walisahau tu, na msahau mila ni mtumwa. Kwa hiyo nataka kuambia wasiwe watumwa katika nchi yao au katika jumuiya yetu, na wao waanzishe za kwao, kwa sababu waliachia tu, na vile sisi tunavyoshika wa kwetu, tunahamasisha na wao washike za kwao, ili kila mtu aweze kuwa na utamaduni wake.
Mila ni kitu ya kudumisha sana. Na kata hakuna, ukienda nje ya mila yako hakuna siku utakumbukwa. Lakini ukiwa katika mila ile, kuna ile mila nzuri. Tunasema kuna ile desturi nzuri, lakini kuna ile nzuri. Tudumishe ile nzuri ndio tuweze kukaa katika ile mamfuli yetu ya Maa.
Tukiwacha saa hii culture ipotee, tutakuwa Wamasai wataenda wakififia waishie.
Moving forward, the event will be hosted on a rotational basis by Maa-speaking counties in efforts to preserve and showcase Kenya's diverse culture.
Iendelee na hii, iende tena makaunti yetu Samburu, Kajiado, iende tena uje kuja kaunti ya Ilchamus. Sasa tumeshukuru viongozi wetu wenye walitushikanisha hivi. Tumejuana saa hizi.
They want this thing happen across East Africa, you know, so that it makes the East Africa Community agenda alive. And so we'll see if the government can buy it, they can do it maybe in Narok today, Kajiado, Samburu, and then finally they can do the final, the grand one, in a place like Arusha.
Reporting from the Maasai Mara National Reserve, my name is Jackie Wambiru for My Culture.